Ni Allah. Kwa hiyo ujio wa kocha mpya ndani ya Simba wanaojua ni viongozi wa nini? Viongozi wa Simba. Lakini kama atakuja sio kocha mbaya, mashindano ya kimataifa ameshacheza mpaka robo finali mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni mwalimu mzuri tu. Na anaijua fitina ya mpira wa Afrika, anaijua fitina ya ligi ya nini? Ya ligi ya Tanzania. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi juu ya hilo.
Ndio. Kuelekea katika dirisha dogo, Henock Inonga Baka aliweza kuonekana hapa Tanzania, lakini watu wengine wameanza kuunganisha doti, pengine akarejea pale Msimbazi.
Mchezaji anaweza akauzwa na akaweza akafanya nini akarudi. Tushaona wachezaji wengi wanafanya nini? Wanaondoka na wanafanya wanarudi. Ameshaondoka Emmanuel Okwi akafanya nini? Akarudi. Si umeelewa eh? Tumeshamwona ashaondoka Luis Miquissone akafanya nini? Akarudi. Kwa hiyo sio Henock Inonga tu. Inawezekana Jose Luis Miquissone akaingia ndani ya mjengo, Papa Ousmane Sakho akarudi ndani ya mjengo. Ni vitu vya kawaida sana hivi.
Sasa watu wanasema Simba mbona wanarudisha wale wale ambao walishafanya vizuri na hatimaye wakawaacha na rejea tena.
Hiyo ni
Afrika ina vipaji vingi.
hapana, hivyo ni vitu vya kawaida sawa kwenye mpira wa Afrika. Cristiano Ronaldo katoka Manchester kaenda Real Madrid, kaenda Juve, akarudi Manchester. Si umeelewa? Ndio maana wakaambiwa sisi ni timu namba 5 barani Afrika. Taratibu zetu hazina tofauti na timu kubwa zinavyofanya.
Kwa hiyo tutarajie kuwaona pengine.
Si tetesi. Basi tetesi inaweza ikawa kweli, tumuombe Mungu.
Unahisi wakirejea wanaweza kuisaidia Simba kufikia katika malengo yao ambao wameweza kujiwekea katika msimu huu?
Itategemea na yeye na target yake. Itategemea yeye mchezaji na target yake. Unaweza ukarudi ukawika. Kwa mfano kama Emmanuel Okwi anarudi, saa alirudi, aliondoka Simba mara mbili, karudi anarejea anakuwa Emmanuel Okwi zaidi ya pale. Jose Luis Miquissone aliondoka karudi kidogo akawa amefifia kutokana alitoka kwenye injury. Kwa hiyo Henock Inonga anaweza akarudi akawa mchezaji bora. Umeelewa? Kwa hiyo vyote vinafanya vinawezekana, vitategemea na jitihada yake na kujituma kwake katika kuipambania logo ya Simba.
Black Lion bwana amekula umeme. Michezo mitano atakaa nje.
Ni vitu vya kawaida. Sio kwanza yeye alianza kula baka. Si umeelewa? Alianza kula nani? Kula baka. Kwa ni vitu vya kawaida. Na kuna wengine walitakiwa wale, isipokuwa kutokana na ukilitimba hapa na pale wameachiwa. Lakini kiuhalisia kuna golikipa mkubwa naye alitakiwa ale umeme vile vile. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Na nikwambie kitu, wale wanaojua hii haya mapambano mengi yanafanywa ili wasikutane na Soa. Soa atakutana naye. Umeelewa? Si wengi sasa hivi wanafurahia kwa sababu wanajua Soa hatocheza dabi. Soa atacheza dabi kwa sababu tarehe 3. Sawa eh? Tunacheza mechi na Singida, tarehe 7 tutacheza na KMC, tarehe 11 tutacheza na nani? Tutacheza na nadhani itakuwa na Pamba Jiji. Si umeelewa? Tarehe 22 tutacheza na Prison, tarehe 25 tunamaliza na nani? Si umeelewa?
Ndio.
Na Mashujaa. Kwa hiyo mechi 5 atakuwa kashamaliza mpaka tarehe 25, na maana tayari atakuwa ashamaliza mechi 5. Kwa hiyo wanaye tutacheza mechi ya 6 na Mashujaa, ndio Simba inakutana na Yanga. Kwa hiyo atacheza tu, hawezi kumkimbia huyu.
Kwa hiyo hawezi kumkimbia.
Kile alichokifanya kumkimbia kwenye ngao ya hisani, hii wameshindwa, wamechemka.
Wanasema kule kuna babake.
Wapi?
Kule.
Utajua sasa. Sasa wewe baba mtu mtoto kashakukataa. Wewe anakuwaje mwanao?
Ila wanasema mzazi ni mzazi.
Hakuna cha mzazi ni mzazi. Mtoto ameshakukataa, kashakwambia wewe sio babake. DNA zimepimwa, wewe sio. Kwa hiyo DNA zimekukataa, DNA zimemkubalia baba mwingine. Kwa hiyo atakuwa baba mwingine, sio wewe tena, kwa sababu DNA zimekukataa.
Lakini mnyama Simba na tatizo la kutokupachika magoli, anatengeneza nafasi lakini kuingiza nyavuni inakuwa ni changamoto.
Kwani kwenye ligi Simba na magoli mangapi? Goli takriban 10 na kitu, 10 plus. Ni vitu manne. Si umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira.
Ndio. Kwa wasubiri na kuona.
Wasubiri na kuona, wataona. Wataona jinsi Mwarabu anavyoteseka siku tunavyomgeuza nje ndani. Alafu tunafanya kama kile tulichokifanya mwaka juzi. Mwaka juzi unakumbuka? Tulifungwa mechi ya kwanza na Horoya Athletic Club, tukaja tukafungwa mechi ya pili na nani? Na Raja Casablanca. Mpaka mechi ya tatu Simba ana point, ndio hii. Turning point ya ile ilikuwa Vipers, hii turning point ni nani? Ni Esperance de Tunis. Tunaenda kumtoa kwenye nafasi ya tatu. Ili upate nafasi unatakiwa umtoe. Kwa hiyo Simba wametega mitego yao. Na ndio maana wamefuga hasira, wamepoteza pointi huku ili wakutane na Esperance de Tunis wamuonyeshe hasira zisizoshikika. Kwa hiyo sisi ili tukae nafasi ya tatu anatakiwa Esperance de Tunis asifuzu msimu huu. Na Experience afuzu mbele ya Simba. Wewe utakuja kuniambia na akifuzu mimi naacha kuongea mpira, Simba anafuzu.
Simba robo finali.
Naam.
GB64 tunaenda kuzungumza naye kuelekea katika mchezo wao wa tarehe 21 kama influencer na pengine Anaweza akapata nafasi ya kucheza siku hiyo. Maandalizi yao wamejipangaje? Asubuhi wenzao walikunywa supu kuhakikisha kwamba wako vizuri kweli kweli kuelekea katika mchezo huo. Jibi tuyamwage.
Kwanza awali ya yote nashukuru Mungu. Na sasa hivi usiniite GB tu. Malizia GB 64, msemaji wa mainfluencer wote Tanzania. Yaani wasemaji wote wako chini yangu sasa hivi. Masanza, yule dada wa TRA nani anaitwa yule? Christina Mwagala, wote yani wote Alikamwe, wote wako chini yangu. Yaani mimi ndo msemaji wa wasemaji wote Tanzania sasa hivi na East Africa kwa ujumla. Wao wamekunywa supu, lakini sisi leo tumekula nini hapa? Tumekula biliani. Sio, umeelewa eh? Sasa wewe utalinganisha hapa supu na biliani, kipi kilichokuwa bora? Biliani nadhani unajua ubora wa biliani. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akaekewa hapa biliani akaliacha. Sio, umeelewa? Kwanza biliani picha linaanza mchele kilo shilingi 7,000 pishori. Sio, umeelewa? Sasa supu hata ukaenda Vingunguti pale nyama ya kichwa, kichwa kinauzwa shilingi 14,000. Kwa hiyo unaweza ukachukua vichwa vyako ukavipasua pasua ukawapa watu supu. Lakini biliani haiwezi kaitwa biliani bila ya nyama nyingi. Mandi haiwezi kaitwa mandi bila ya nyama nyingi. Kwa hiyo sisi tumekula biliani, tumekula mandi hapa. Kwa hiyo sisi ni bora kuliko wao. Kuelekea tarehe 21 moto utawaka. Sawa eh? Kama walituwini kwenye senior team, sasa huku tunakuja kwa mainfluencer na mashabiki. Tunataka tuangalie nani ni mashabiki bora, sio kuongea tu na kuucheza vile vile. Kwa hiyo tunaenda kuangalia nani anajua kuucheza. Je, Godi Yanga anaweza akajua kuucheza kuliko GB 64? Meja General anaweza kujua kuucheza kuliko Pasi Milioni au kuliko Mzalamu au kuliko Mzee wa Saluti? Kwa hiyo ndo tunaenda kuangalia. Kwa hiyo ndio maana tunawashauri Watanzania wote wajitokeze kwa wingi kwenye uwanja wa KMC tarehe 21 kuja kuangalia pambano la watani wa jadi ambalo linahusisha nini mashabiki pamoja na
Liza watani zenu Young Africans wanasema wamejipanga kweli kweli, ila mashabiki wa Simba mna mdomo na wanaenda kuwafanya vibaya pale KMC.
Wale kunena ndo kazi yao. Wasichukulie hii kwamba hii ni mechi ya wakubwa, kama walivyotuweza kule basi watatuweza na huku. Yaani huku si tuko tofauti. Kwa hiyo kikubwa miguu itaongea, sawa eh? Tarehe 21 sio kiama. Itafikia muda, sawa bwana, tutakutana kwa sababu kiama ujue tunajua dalili tu, hatujui tarehe ni lini. Lakini hii tarehe ishapangwa.